Na mpenzi wangu tulikutana wote da, ila akaja kuondoka.
Aha. Mm.
Tangu aondoke ana miezi 8 na tunapendana hadi kuonana hadi kuoana kabisa, maana tunapendana sana, na mwezi wa 3 anakuja kwangu kuwa kama mke, alafu ndoa bado.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ila kinachonishangaza tangu aondoke hajawahi kuniambia ana hamu ya tendo kabisa. Hivi ananicheat kweli? Dada Amneti.
Aha. Kwa hiyo yani yeye anataka mimi ndo nimjibu.
Eti umjibie.
Ah, sasa mimi siwezi kusema kwamba anakuchiti au hakuchiti. Lakini wanawake ni watu ambao tunaweza kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo.
Yeah.
Kama yeye mwenyewe anakuwa ameamua na akili yake timamu kwamba mimi bwana na mpenzi wangu sihitaji kusaliti na hivi na hivi na hivi na hivi, anaweza kukaa hata miaka bila kushiriki tendo.
Na asiongelee.
Na asiongelee, kwa sababu unajua ukishaongelea tayari unakuwa umejiweka kwenye mtego wa kuanza kujihisi, kuiziamsha zile hisia au kuzichechemua. You understand?
Sasa unazizuiaje?
Sasa Neli, nazizuiaje vipi?
Mi tuko mbali. Eti Bwana Lumba, siembu niambie hapo rafiki yangu. Mimi niko zangu Moshi huko, mpenzi wangu yuko Dar es Salaam hapa, si ndio? Eti na nashindwa kunimisi.
Unajua mimi unachonishangaza, kukuambia nimekumisi, naweza kukuambia nimekumisi.
Sasa si ndio hisia zina connect kwa style hiyo.
Lakini siwezi kukuambia kwamba eti nimemisi tendo au nini. Ni jambo ambalo wakati mtu una uhakika kabisa umbali wenu hamwezi kuonana leo wala kesho. Jamani.
Long distance, hiyo ndio long distance changamoto zake.
Neli. Kwa sababu ukianza tu kuongelea hayo mambo tayari una saikolojia yako inaanza kuwaza kwamba tendo linatakiwa lishike hatamu.
Yeah, ila it's okay kuongea kuhusu experience yenu ambayo mko nayo, kama mna vitu vya kukumbushia au kama kuna vitu ambavyo mnatamani kuplan kukumbushiana, hata ujue bana, unajua nimekumisi sana, nitokea tumeachana ni miezi karibia 6, yani tuko tunapambana, tuna kazi, hebu tufanye basi hata siku 2-3 hivi tuonane.
Yeah. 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 Tuonane. Sasa unaona hiyo ya siku mbili tatu kwamba unaweza kuwa na uhakika wa kuonana naye hizo siku mbili tatu ambazo kama mtazipata.
Yeah. Okay.
Sasa wewe umekaa kabisa, unajua kabisa labda tuseme mpenzi wako labda yuko ughaibuni, wewe uko huku. Unamwambiaje kwamba nimekumisi tunapata siku gani za kuonana? Yaani kuna vitu vinategemea na distance ambayo mko nayo pia.
Anasema miezi 8 analalamika, wengine tuna miaka 5 na wala hatuwazi kabisa.
Nani anasema hivyo?
Huyo ni Mary Sarafina kutoka YouTube huko.
Who said that? Unasikia?
Okay, huyo anasema habari za hapo mjengoni.
Lucas hajakujibu, lakini ukute Lucas ana opinions tofauti.
Lucas Lucas habaki sawa sawa sawa, unajibu Lucas.
Unajua kwenye mapenzi bwana, kuna raha sana kuwekana wazi kwenye hisia kila mtu, na kuna raha sana naamini kwa wanaume wengi wanaposikia kauli ya mtoto wa kike mpenzi wake kwamba baba, of course na miss the way ambavyo uko unanitreat kitandani. Umeona?
Tell him.
Kwa hiyo mwanaume anaposikia kauli hiyo, na ndipo sehemu ambapo wanaume wetu tunajidhihirisha. Umeelewa eh? Sasa unaponiambia kauli baba na miss the way uko unanitreat, yani unampa yale maneno matamu, lazima atajiona yes.
Kabisa.
Yani pale ndo wanaume wa wanaume ulipo kitandani.
I miss being with you. Yani hapa ndani usipokuwepo nyumba ni kubwa.
Na miss moment zako, yes. Mwanaume ni mtu ambaye anaweza akafanya mbinu yoyote, hata kama uko Mwanza, mtu mpo Mtwara, atakopa hata sehemu yoyote aweze kufika.
Yeah. Yeah.
As long as anajua kitu anakifanya ndani ya dakika 45, ila atakuwa ameridhika. Kwa hiyo mwanamke kumweleza mpenzi wako si mbaya. Amna amezungumza kwa engo ya watoto wa kike wamejaliwa na aibu sana.
Ndio.
Kuzungumza kile kitu nini, yani inakuwa ni kama aibu, alafu wao wana uwezo wa kukaa hata muda mrefu. Sisi kila asubuhi tuna uwezo wa ku connected, umeona, unaweza ku connect hisia, umeelewa?
Ya, hisia, yani sisi wanaume bana, hisia zina connect kila siku.
Kila siku ehe. Kwa hiyo kuna raha of course.
Ukiona umeamka asubuhi hisia haija connect.
Asiwe na wasiwasi, asiwe na wasiwasi kwamba sijeti mtu.
Eti kama si haja connect, kwamba isipo connect kuna tatizo.
Yeah.
Au usipo connect inakuwa na wasiwasi sana.
Kuna
Kuna changamoto
Okay.
changamoto hapo.
ya.
Anasema jamani, nawapenda sana Crown Media. Mambo ni aje? Simon huyu anasema tuko pamoja. Yes, mimi niko poa, mko poa na nyie tuko poa kabisa. Okay. Sasa humu ndani bwana tuna kapo zetu ambazo zimeconnect hisia, si ndio?
Yeah.
Siku ile siku yetu nzuri ile ya wapendanao bana. Kuna wale washindi wetu wa Love Cruise Hisia Connect.
Yeah.
Walifanikiwa kuconnect hisia pale Onomo Hotel na tulikuwa nao pamoja bwana, tukaenjoy vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Mi natamani wajitambulishe wenyewe kwa wale wanaofuatilia kwenye digital kule, waliona vizuri kabisa na sura itakuwa ngeni kabisa.
Yeah.
Tuanze hapa hivi na kijana Faza. Ni aje aise?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Rudi kabisa.
Embu weka mic vizuri hivi. Hapo fresh eh?
Mm.
Yeah, how is everything Mr. Naomba ujitaje mwenyewe.
Asifiwe Kibona.
Asifiwe.
Kibona.
Huyu ndo mshindi wetu bwana. Alipata yeye na akaja na kapo yake.
Mm.
Yuko nayo hapa ndani na yeye ajitambulishe kwa upande wake. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Jitambulishe basi hata Love Cruisers wakutambue.
Naitwa Mikrida.
Makrida.
Yeah.
Karibu sana Crown FM.
Asante.
Karibuni sana Love Cruise.
Asante.
Asante sana.
Na vile nyinyi ni Love Cruisers wenyeji, mnajisikiaje leo kufika hapa nyumbani?
Tunajisikia raha sana na tunawashukuru sana.
Yeah. Ndio.
Yeah.
That's beautiful. Amne, unaona washindi wetu lakini?
Mm. Yeah, naona. Naona vizuri guys, karibuni sana.
Asante sana.
Hapa ni Love Cruise.
Yeah.
Yeah, so tuko nyumbani kabisa. So unajua mashabiki zetu nini?
Yeah.
Wote wako hapa wanasikiliza, wanataka kujua experiences ambazo zimepatikana huko. Mambo yalikuwaje? Watu unajua wanadhani ni utani kwamba nyie Onomo hamkuwepo, labda ilikuwa AI.
AI.
Watu wanajua labda ni AI ile jamani.
Yeah.
Eh?
Yeah. Hii ilikuwaje? How was your Valentine by the way? Ambia Love Cruises vile ilivyokuwa.
Valentine ilienda vizuri sana
Ndio.
Mm.
na kupitia yenyewe tulienjoy sana.
Okay.
Yeah, yani tulipata kitu kikubwa kuliko kazi tuliyofanya.
Okay.
Mm.
Yeah, it was so good.
That's good. Okay. Lucas, una lolote unataka kuambia
Naam. Mi naona furaha yao bado imetawala mpaka leo.
mpaka leo?
Yeah.
Furani yote.
Hivi ni kitu gani ambacho kinaweka sasa hivi mpaka mmeamua kuyaweka mahusiano yenu kama hivi public? Ni mambo gani ambayo mlikuwa mnazingatia mahusiano yenu yaweze kuwa hai zaidi? Sababu inaonekana ni vijana bado damu inachemka sana. Ni watu ambao wengine tukiwaweka hivi public mtablock baadhi ya watu wengi sana msionekane. Lakini nyie mmeamua kuya. Mambo gani ambayo mnazingatia sana katika uhai wa mahusiano yenu?
Kikubwa zaidi ni loyal.
Okay.
Loyalty.
Yeah.
Inakuwa ni pande zote.
Ya pande zote, yani msingi mkubwa wa mahusiano yetu ni uaminifu.
Okay.
Okay. Mm.
Yeah.
Nzuri.
Unajuaje kwamba mama la mama ni mwaminifu sana? Unampima kwenye engo gani? Yaani unampima kwenye vitu gani kujiaminisha kwamba huyu mwanamke wangu ni mwaminifu sana?
Nampima kwenye vitu vingi sana.
Kama vile
Na ninavyoishi naye, naishi naye kwa akili sana ili
wow.
Okay.
kujua kama tunaenda sawa au hatuendi sawa.
Okay.
Na asilimia kubwa ya maisha yake mimi nayaona. Mfano
Mm.
kwenye labda mawasiliano kama simu vile, hatuna mipaka.
Okay.
Wow.
Yeah.
Huh.
Kwamba password kila mtu anajua kwake.
Kila mtu.
Na hiyo kutokuwa na mipaka kwenye simu zenu, unadhani ndo yani ngao ambayo inawafanya mpaka leo muendelee kuwa pamoja?
Hapana.
Okay, inawasaidia nini mkiwa kwamba hakuna mipaka kwenye simu zenu?
Kinachotusaidia ni kujenga uaminifu kwa kila mmoja.
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa sababu maisha ya mtu kwa sasa hivi yanashikwa sana na simu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Sema unajua mpaka mkifikia hatua kuaminiana kwenye simu.
Yaani mbona kama unaiona kama ngumu hivi?
Ni level nyingine. Yaani tunaona kweli mpo level nyingine.
Ah, hiyo ni story nyingine.
Eti Makrida, imekuwaje kwako?
That's beautiful.
Ni uko comfortable yeye kuwa anashika simu yako na unashika simu yake muda wote?
Eh, nipo comfortable na sijawahi kutana na tukio lolote baya, na hata kama kuna kitu kimetokea sijakielewa, namuuliza, na bahati nzuri ni mkweli, hajawahi kunidanganya.
Okay. Okay.
Ana vipengele.
Zida.
Vijana wachache sana sana sana, Asifiwe ni mmoja tu.
Ase, hongera sana bana.
Yeah.
Hongera.
Asante sana.
Na ile siku ya Valentine, wakati anakuambia kwamba tunatoka leo, ilikuwaje experience ya kusema leo tunatoka tunaenda sasa kuisherehekea Valentine yetu? How was it?
Kwanza nilijisikia furaha, na kwenye vitu kama hivyo kuna mambo mengi, social media lazima zihusike. Kwa nilijisikia furaha na amani kwa sababu sio rahisi.
Okay.
Yeah.
Nyewe kuwa social media mnajisikiaje? Yaani like kwa mfano sasa hivi ndugu zako wamekuona kule kwenye social media, wanasemaje yani kukuona wewe na Bwana Asifiwe pale? Mnatoka kapo, kuna namna fulani mna mapozi yenu.
Yeah. Sosi fulani.
Yeah, familia ilikuwa inasemaje labda watu ambao wanawazunguka?
Comment zilikuwa ni nyingi.
Okay.
Comment zilikuwa ni nyingi, maswali mengi, ilikuwaje? Kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa sehemu zile za kupoa.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu, imekuwaje huko pale afu wewe sio mambo yako.
Yeah. Yeah.
Umeona wengine, au hiyo sehemu ulioenda ndo na clown walikuwepo mitaa, basi ukajipitisha pitisha kwa namna moja au
Au nyingine
Ukapata
nyingine.
ukapata kidogo walau picha na nini.
Walau picha hivi hivi.
Hawajui kama umeshinda.
Yeah.
Asifiwe, mimi na kitu kimoja nahitaji kujua, japo pia na watu pia watatamani sana kufahamu.
Ndio. Ndio.
Naomba kwa ufupi sana utuambie namna ulivyoanza kumapproach huyo. Yaani ulimpataje pataje? Tupe ka historia kidogo, yani kwamba bwana nilimwona alienda kununua nyanya mimi nikaanza kuweka.
we. Hii ndo yenyewe.
Tunaomba kwa historia kidogo, yani kwamba ni mpaka ukampata huyo.
Yeah, kabisa.
Alafu baada ya kujibu kuna swali lake nitakuja kukutana nalo.
Kwanza tulikutana, yani mimi nilimuona mtaani ambapo nilikuwa naishi sehemu fulani huko Kigamboni Serengeti.
Yeah. Mm.
Kipindi niko chuo, nilikuwa mwaka wa pili.
Okay.
Sasa kuna hicho kipindi nilikuwa niko single, yani
Single singular.
Single single au ile single tu ya maneno.
single yani ile yenyewe yani. Yani kuna muda nilikuwa nimepause kabisa mahusiano.
Okay. Yeah.
Yeah.
Hutaki kuvurugwa.
Nimepoa. Sasa kuna kipindi nilikuwa namuona anapita, anaenda sokoni. Sasa nikawa napenda ile kwamba yani ni mwanamke ambaye sioni akiwa na wanaume zile, kwa sababu akienda yuko mwenyewe, akirudi yuko mwenyewe, vile hivyo. Kwa hiyo nilianza kuvutiwa naye kwenye hizo engo.
Mm.
Ya, afu baada ya siku kaja nikamuita, nikachukua namba, tuka connect pia.
We.
Well, Makrida, huo muda ambao unatoa namba, ulikuwa single au kwenye mahusiano ambayo haeleweki eleweki? Huo muda ambao unampa namba, ulikuwa single ama kwenye mahusiano ambayo yapo yapo tu?
Nilikuwa nimepigwa tukio.
Ui. Ui, ui.
Mtoto wa mtu alikuwa ashaharibu.
Tukio tena.
Yani aliyekuwepo alikuwa amempiga tukio.
Mazee.
Tukio.
Kwa ulikuwa kwenye situation ya maumivu sana.
Situationship.
Si ndio?
Kwa muda nilikuwa tu nimejipa pia nafasi ya kufanya mambo yangu ya.
Single. Okay. Na mpaka alivyochukua namba na akaanza zile process, ulimpa muda gani mpaka kumpatia jibu lake la I love you too baba? Ilichukua siku, sio ni aibu, wiki, masaa ama dakika, kwamba mwenyewe alikuwa anakuvizia tu yani.
Useme wewe.
Au miezi, mwaka?
Mwaka haukupita wala mwezi hakupita.
Ilikuwa ni wiki kadhaa.
Kama wiki moja hivi.
Wiki moja tu.
Ya kumzingatia kwamba huyu kijana anaeleweka.
Kichukua muda unashangaa ndege inapeperuka.
Yeah. So Asifiwe, mnapo umemaliza Luka?
Endelea.
Okay, mnapokutana labda na changamoto, tunaamini mahusiano yote yanakuwaga na changamoto ndani yake.
Yeah.
Nyinyi huwa mna solve vipi matatizo yenu binafsi?
Matatizo yetu binafsi huwa likitokea tunakaa chini, tunaulizana na tunapeana majibu.
Okay.
Ya, labda sijui changamoto za aina gani ambazo
Changamoto zote za mahusiano, labda let's say sasa hivi message imepop hapo kwa Makrida, labda ex wake ameamua kusema labda vipi unaendeleaje, mbona siku hizi unanipotezea na nini?
Kwa Makrida. Nimeenjoy sana mama, nakumisi.
Naona unajua kabisa ni ex, inakuwaje hapo?
it will be over.
Yaani hiyo haijawahi kukutana, sio?
Hiyo haijawahi kutokea kwa hiyo.
Haijai kutokea.
Kwa siku ikitokea ndo tumeisha.
Mi ni mwanaume ambaye nina wivu sana.
Okay.
Yeah, kuna vitu ambavyo siwezi kuvivumilia. Yeah.
Wewe ni vitu gani unapenda kwa mwanamke?
Kwa mwanamke wangu au kwa mwanamke.
Huyo huyo, yani wa kwako,
Neli, bora uliweke tu kwa mwanamke wako.
kwa mwanamke wako.
Ukisema kwa mwanamke,
Unajua kuna ile vitu unavyopenda na kuna ile Mungu amekupa.
usitafute bifu saizi. Unabidi uvipende hivyo Mungu alivyokupa.
Kwa inabidi okay, ni kitu gani unachopenda kwa mwanamke wako?
Kimoja.
Taja vyote unavyotaka, hata 10 ukitaka, hata 102.
Hata 102. Yeah.
Unajua hilo swali haliko specific sana.
Yeah.
Yaani vitu vinavyoni, yani
Okay, ngoja sasa nikuelekeze.
Vyote.
yeah.
Wewe ni kitu gani yani ni vitu gani unavyopenda kwa mpenzi wako? Usijilimit.
Haijalishi physical au
Yeah, au emotional.
Anything, hata kama ni kwenye sunagete, you just say mimi napenda akiwa ananiangalia. Yani anasababisha. Unaona, be you, be vile wewe unatakiwa kuwa.
sawa. Napenda sana the way anavyoniheshimu, the way anavyo show love. Na napenda the way alivyo mwaminifu. Yeah, lakini kwenye physical napenda mdomo wake na macho yake.
Wow.
Yeah.
Oh, vizuri sana. Mi nani Asifiwe, kuna kitu kimoja tulikuwa tunakizungumzia hapa siku mbili tatu
Beautiful. Yes, beautiful.
Ndio.
kuhusiana na mchango wa mwanamke kwenye safari ya mahusiano. Makrida, kwako ni mtu ambaye ameongeza kitu gani kwenye safari ya maisha yako wewe kama mwanaume?
Ameongeza kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu ni mwanamke anayenisapoti kwenye kila kitu, kwenye upambanaji wangu.
Hasa kwenye nini? Okay.
Ya, yuko na mimi bega kwa bega. Ya, kwa hiyo ananisapoti kila kitu, hasa kwenye upambanaji wangu.
Oh. Safi sana. Yaani kuna viela fulani baba ongezea pale nini?
Ya, yani chake changu, changu chake.
Oh, safi sana. Safi sana.
Yeah, sio chako chako.
Hiyo haipo hiyo.
Chake chetu.
Amne. Umesikia? Wewe jana ulikuwa unalalamika hapa.
Ipi?
Oh, wanaume nyinyi wa binafsi. Umesikia hapa alichosema?
Naona
Umesikia anachangiwa.
Chake changu, changu chake.
wana share ni pamoja.
Kwani mimi nimekataa kwamba watu hamna wanaoshare?
Hujakataa?
Sasa
Mimi nashangaa huyu tu ndo anataka kuchokoza.
Na hata mimi nilimsikia.
Ulimsikia eh?
Nilimsikia vizuri.
kwani mimi nimekataa kwamba hawa hawashare? Jamani, mbona mnataka kuliweka kwenye sintofahamu?
Sio hawa. Ulitujumuisha.
Niliwaambia jamani, baadhi ya wanaume, sikusema wote, na niliwaambia kabisa baadhi ya wanaume ni wa binafsi. Yeah, I say that.
Na ni wa binafsi.
Ndio.
Yeah. Muda unazidi kutembea hapa.
Yeah.
Makrida, wewe bwana, ni kitu gani unavutiwa na Asifiwe hapo?
Na tokea amekuja kwenye maisha yako, improvements gani umeziona, like hapa ndo mabadiliko yameonekana makubwa kwa upande wako? What is it?
Kwanza ni mwanaume ambaye yuko royal, ni mwaminifu.
Kwa hiyo.
Japo kwa mara ya kwanza alivyoniambiaga ilikuwa ni ngumu sana kumwamini. Lakini kitu ambacho kilinifanya nimwamini na niendelee kumwamini hadi leo, kuna kauli moja alinitamkiaga. Aliniambiaga hivi, nimjaribu, nikimshindwa nimwache. Na kitu kingine ni mkweli. Ni mkweli, hadi yeye kunidanganya toka nikutane naye.
Wow.
Na napenda the way alivyo, muonekano wake.
Just beautiful.
Kingine kitu ambacho labda amekiongeza kwangu, ameongeza vingi, kwa sababu amenifanya pia niamini kwamba kwenye maisha ya mahusiano yanaweza akatokea ukawa peke yako na msiwe mna share.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Cha peke yako kaburi dada, unaogopa? Unaogopa? Unaogopa?
Yeah, ukiona hivyo ujue mtu kaaminishwa amne.
Na
Nijaribu, ukiona uniwezi, hiyo kauli ni
Niache. Treyzo, vipi tunatoboa kweli hapa mimi na wewe?
nani anayemjaribu mwenzake?
amne anamjaribu mwenzi.
Nani anamjaribu? Kama hamna akimjaribu hapa tunaweza atoboi. Na naamini sana hii siri ambayo Makrida ameitoa hapa, kuna wanaume pia wataitumia.
Yeah. Watu watachukua hiyo waende nayo.
Wamechukua kodi mapema sana kwamba okay, nijaribu.
Nijaribu, eh? Kwamba nijaribu kinishindwa.
Okay.
Unaweza, ila anaweza akasema usinijaribu kwenye pesa tafadhali sana.
Niache tu.
Haya bwana. Sasa zimebaki dakika 2 hapa. Mi nadhani muda ndio huo unazidi kwenda. Asifiwe pamoja na Makrida. Mimi bana nawashukuru sana nyie kuja kututembelea humu ndani, na uwepo wenu umekuwa ni wa maana sana kwetu. Kuna yoyote mnataka kuambia Love Cruises?
Yeah.
Dakika ni moja tu hapo.
Yeah.
Anza na baba mkubwa pale.
Okay. Mimi napenda tu kuwaambia tuendelee kuconnect hisia, na nachoweza kuwashauri zaidi, wanawake wapo, ukitulia unapata aliyetulia pia.
Ndio. Okay.
Ah, namna hiyo, waambie tena, rudia tena.
Nzuri hiyo.
Wakitulia, aliyetulia.
Utapata.
Yeah.
Makrida?
Mi labda naweza tu nikasema kwa upande wa wanawake wenzangu au mabinti wenzangu
Yeah.
kwamba maana kuna kauli moja tunasemaga kwamba wewe mwanaume unamwamini ni baba yako.
Okay.
Nani wewe unapokuja huku unapomwacha nyumbani unaamini kwamba upo peke yako kwa huyo mtu. Ila nachotaka kuwashauri ni kwamba usimhukumu mtu wakati wewe mwenyewe bado mambo yako hayajakaa sawa. Amini kwamba ukitaka mtu ambaye ametulia inabidi uanze kwanza kutulia.
Yeah.
Jitengeneze wewe ili mpate aliyetengenezeka vizuri.
That's good.
Kwa hiyo ubobo lini?
I see.
Wali lazima tuule.
Wali lini? Yaani mimi nishamaliza, sitaki maneno mengi.
Amne.
Wali lini?
Asanteni sana bana.
Pointi nzuri sana amezungumza.
Asanteni sana Asifiwe, asante sana Makrida. Thank you for showing up.
Yeah. Yeah.
Naona hisia zimeconnect kisawasawa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa pamoja tunasema hisia zimeconnect.
Zimeconnect.
Thank you so much.
Thank you.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.